Aprili 23 mwaka 2024. Karibu katika Jambo la Leo. Mimi ni Esther Chilato. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amesema uharibifu wa mazingira nchini umeendelea kuathiri ustawi wa hali ya maisha na ukuaji wa uchumi kutokana na changamoto mbalimbali. Waziri Jafo amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 na kubainisha kuwa katika kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira nchini, ofisi yake imeendelea kuratibu na kusimamia utekelezaji wa sera, sheria, mikakati, miongozo na miradi mbalimbali ya hifadhi ya mazingira pamoja na kuratibu utekelezaji wa makubaliano ya mikataba ya kikanda na kimataifa inayohusu hifadhi ya mazingira.
Maendeleo ya taifa letu na ustawi wa nchi yetu na watu wake yanapaswa kutegemea ubora wa hali ya mazingira na matumizi endelevu ya rasilimali zilizopo kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Aidha, uharibifu wa mazingira nchini umeendelea kuathiri ustawi wa hali ya maisha na ukuaji wa uchumi nchini kutokana na changamoto mbalimbali. Changamoto hizi ni pamoja na uharibifu wa bayoanuai ikiwemo misitu na makazi ya viumbe hai, uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa vyanzo vya maji, mifumo ya ekolojia na ukanda wa pwani wa bahari, ongezeko la viumbe vamizi na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kiasi kikubwa, uharibifu huo wa mazingira unatokana na kuwepo kwa shughuli za mbalimbali za kibinadamu zisizoendelevu zinazofanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga imebaini uwepo wa urasimu katika kutoa hati na vibali vya ujenzi unaofanywa na baadhi ya watumishi wa ardhi katika halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Akitoa taarifa katika kipindi cha robo ya tatu kuanzia Januari hadi Machi mwaka 2024, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga Donasian Kesi amesema baadhi ya maafisa wa ardhi wamekuwa wakijihusisha na urasimu na kusababisha migogoro.
Kutopimwa na kurasimishwa maeneo ya makazi kwa wananchi wa kata ya Ndala, mtaa wa Ndala tangu mwaka 2018. Awali wananchi zaidi ya 246 walichanga kiasi cha shilingi 12,396,000 na kulipa manispaa ya Shinyanga kwa ajili ya zoezi la upimaji wa ardhi. Pia wananchi 1150 wa kata ya Mlepa waliokuwa wamechanga fedha kwa ajili ya kupimiwa na kurasimishiwa maeneo yao, lakini walikuwa bado hawajapatiwa namba za upimaji wa viwanja vyao tangu mwaka 2023.
Na mechi kati ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club iliyopaswa kupigwa katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo imehairishwa baada ya uwanja huo kujaa maji baada ya mvua kubwa zinazonyesha jana na leo jijini Dar es Salaam. Baada ya kuahirishwa kwa mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema wanasubiri uamuzi wa mamlaka husika ili kujua ni wapi na lini watacheza mchezo huo na kutoa neno kwa mashabiki wa timu hiyo.
Nichukue fursa hii kuwapa pole mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia mchezo huu. Haikuwa nafasi kwao leo kupata burudani, kwa sababu kilichotokea ni jambo ambalo hakuna mmoja kati yetu ambaye amelipanga. Ni baraka zake Mwenyezi Mungu ambazo zimetokea hapa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama wa Young Africans tujitahidi. Wakati mwingine mchezo huu utakapotangazwa tuje kwa ajili ya kuishabikia klabu yetu, tuipe nguvu wachezaji wetu, na inshallah tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.